Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeingia kwenye kijiji cha Matemwe Kigomani. Tumekuja kutoa sadaka ya watoto mayatima mchele. Insha Allah Mwenyezi Mungu azitakabali sadaka zetu, atulipe ujira uliokuwa mkubwa kabisa insha Allah. Atukutanishe kesho insha Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayewasaidia watoto mayatima akamfurahisha mtoto yatima, basi yeye na Mtume kesho akhira inakuwa usawa wa vidole viwili. Basi kwa kila aliyehusika katika sadaka hii kwa namna moja ama nyingine, mawazo, fikra, kwenye kutoa pesa, kwenye kutoa gari yake, basi Allah atamlipa ujira uliokuwa mwema inshallah. Shukran sana inshallah, billahi tawfik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama kwa hakika katika video unayoiona ni msafara wa kheri uliopangwa na kikundi cha kheri kinachoitwa Jumuiya Mayatima. Kikundi kama hichi kimepanga msafara kwenda kuelekea katika kijiji kinachoitwa Mtemwe Kigomani, kijiji ambacho kwamba kiko Zanzibar. Lengo lao kuu ilikuwa ni kwenda kuwatembelea mayatima, na sote twafahamu ya kwamba yatima ni asiyekuwa na baba, na yatima hana lolote, hana chochote, na yatima astahiki kushikwa mkono, na yatima astahiki kusaidiwa. Sasa ni sisi kama waumini na sisi kama Waislamu ni kusimama kwa hali na mali kwenye kutaka kumsaidia yatima. Na ukimsaidia yatima huwa umejisaidia mwenyewe, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba ana wakafilu liyatimi kahataini fil janna, mimi na mwenye kumlea yatima basi tutakuwa hivi. Akaashiria kwa vidole vyake viwili, cha sababa na hichi cha katikati, ya kwamba tutakuwa karibu. Kidole cha shahada na kidole cha kati, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivisongeza karibu, ya kwamba nitakuwa pamoja na yeye hivi, na maana ya kwamba biidhnillahil karim ndiyo sababu na njia ya sisi kupata pepo, pepo ambapo kwamba sote ndio lengo letu na sote tamaa yetu ni kuingia peponi, na namwomba Allah tabaraka wa taala atuingize peponi. Kwa ajili hiyo tusichoke kwenye kuwasaidia mayatima, tusichoke kwenye kuwalea mayatima, tuwalee mayatima kama tunavyowalea watoto wetu. Angalia kwenye hiyo video, wamepawa chakula, wamepawa nguo na mingi mengineo, bado wahitajia, kama ambapo kwamba alikuwa akizungumza mmoja katika wao hao, ambapo kwamba hilo latupa sisi ishara ya kwamba bado wanahitajia tena mingi sana. Ni sisi kusimama kwenye kuwaunga mkono kikundi kama hichi, na mchango mliopeleka na sadaka mlioipeleka, Allah tabaraka wa taala alipe kila la kheri. Kwa yule aliyochangia, mwenye moja, mwenye mbili, mwenye tano, mwenye 10, mwenye 100, Allah tabaraka wa taala awalipe kila la kheri. Na sisi ambao kwamba tuko nyuma, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, ni sisi kwa hilo tushindane. Ya kheri yamefanywa na sisi tushindane kwenye kheri kama hiyo biidhnillahil karim. Kikundi hichi cha Jumuiya ya Mayatima, Allah tabaraka wa taala awalipe kila la kheri. Ni mambo mazuri mnaofanya na kutia moyo katika mujitama na katika dini ya Kiislamu. Kwa ajili hiyo, Waislamu tusimameni kwenye kuwaunga mkono, tusimameni kwenye kuwashika mkono, kwa sababu wayafanyayo ni ya kheri, watuonesha sisi ya kheri, na sisi tusirudi nyuma kwenye kuonesha kheri, bali tusimame kwenye kufanya ya kheri. Wana mingi wanaoyataka wao, kwenye wao kuwasaidia wajane, kwenye wao kuwasaidia maskini, kwenye wao kuwasaidia wasiojiweza, kwenye wao kuwasaidia mayatima. Ni sisi kusimama na kila tulicho nacho kwenye kuwaunga mkono, na jaza yetu na thawabu zetu tutazikuta mbele Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa hatumfanyii yoyote, Twajifanyia kwa nafsi zetu. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid, mwenye kutenda jema hujitendea mwenyewe na mwenye kutenda maovu hujitendea mwenyewe, na hakuwa Mola wetu mlezi ni mwenye kuwadhulumu waja wake. Kwa kuwa hayo ya kheri tuyafanye ya kheri, ili twende tukalipwe ya kheri na mpenda kheri ambao kwamba ni Allah tabaraka wa taala. Na muomba Allah tabaraka wa taala atupe kila la kheri fi dunia wal akhirah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tenda wema usichoke, wanyonge wafurahike, ili na wewe ucheke kwa Mola ukirejea. Ndiye Mola mkarimu, na wema huwa kirimu, furaha ilotimamu na peponi kuwatia. Wenye roho za imani watendao ihsani, hao ilo na thamani, pepo watajishindia. Kwa kuwatazama vyema masikini na yatima, na wanyonge na vilema, kwao wakijitolea. Tenda wema usichoke, wanyonge wafurahike, ili na wewe ucheke kwa Mola ukirejea. Ndiye Mola mkarimu, na wema huwa kirimu, furaha ilotimamu na peponi kuwatia. Wenye njaa kuwalisha, vijana kuwasomesha, pia kuwafurahisha, mazuri kuwafanyia. Wakumbuka kuwa mali si yao ni ya Jalali, kuna mengi maswali kesho yanawangojea. Tenda wema usichoke, wanyonge wafurahike, ili na wewe ucheke kwa Mola ukirejea. Ndiye Mola mkarimu, na wema huwa kirimu, furaha ilotimamu na peponi kuwatia. Ya Ilahi ya Karimu, twakuomba ya Adhimu, sote tulo Islamu, maliku wabarikia, wape mema duniani, akhira wende peponi, twaitikia amini, tukubalie jalia. Tenda wema usichoke, wanyonge wafurahike, ili na wewe ucheke kwa Mola ukirejea. Ndiye Mola mkarimu, na wema huwa kirimu, furaha ilotimamu na peponi kuwatia. Tenda wema usichoke.
Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila yenye kheri. Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila yenye kheri. Saidia masikini uwatowe huzuni, nao wawe furahani, wapate na makini. Saidia masikini uwatowe huzuni, nao wawe furahani, wapate makini. Atakulipa Manani kwa yako njema hisani, atakulipa Manani kwa yako njema hisani, kwa yako njema hisani. Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila.
يا ليل يا بحر السكون، ماذا طويت من القرون؟ كم أمة ودعتها صارت حكايا أو ظنون، لم يبق منها شاهد وبقيت آلاف السنين تتلو كتاب وجودنا في طية سر دفين، في طية عبر وآيات تردد كل حين طورا تلاقي معرضا أو يهتدي فيها الفطين. أبقاك ربك شاهدا للناظرين، للناظرين المهتدين. يا ليل من يثني عنانك كيفما كيفما يبغي تكون. يا ليل من يوليك بالإصباح في حق مبين، أنشاك ربك راحة يا مسكنا كل العيون، يا مؤنس العباد في سحر وقد رفعوا الأنين. كم رتل الآيات عبد حاذر ريب المنون، جأروا إلى رب الورى باري الخلائق أجمعين، سالت دموعهم على الخدين من خوف مكين. ما أعجب الليل الذي خضعت لسطوته الجفون، ما زال يؤنس يهتز من حس قمين. أوحى إلي بألف معنى لم أكن فيها ظنين، فحديثه الصمت العميق وصخبه هذا السكون. كم فتق الأفكار صمت موغل عبر السنين، كم فجر الإبداع في قلب ثوى فيه حزين. يا ليل يا مستودع الأسرار، يا موج الظنون، كم مقلة خافت دياجير الظلام المستكين، حسبته أشباحا وراحت ترتجي فيه المعين. لم تدر أن.
Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumetembelea Matemwe, shehia ya Kigomani, ndio tumekuja kuwaletea swadaka ya mchele watoto wetu mayatima. Tumewapatia na nguo kidogo, lakini wallahi changamoto ni nyingi sana. Watoto wanahitaji msaada kwa sana, wanahitaji nguo, wanahitaji juzuu, wanahitaji chakula. Kusema la ukweli, hali ni duni sana. Ukiiona hali halisi ilivyo, moyo unauma kwa kweli, machozi yanaweza kukutoka. Kwa hiyo tunahitaji sapoti zenu, na hapa kuna mama zangu hao ambao watoto wao ndio hao mayatima, watatoa shukrani zao za dhati. Anti, unaitwa nani?
Tage Basman,
Ehe, naam.
tunaomba msaada tumewaletewa kutokana na wenzetu nchi za nje.
Ehe.
Mwenyezi Mungu ajalie kutusaidia kuletewa sadaka ya matoto mayatima, nasi tunaolea.
Ehe.
Mwenyezi Mungu tunaomba shukurani kwa wenzetu,
Ehe. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie na nyinyi, awakutanishe na waliokuwa ume zenu inshallah yaumul qiyama inshallah.
Mungu ajalie atukutanishe sote na waume zetu. Asante sana.
Ehe. Haya. Anti, naomba hapo
Cheusi ngalipo,
ongeza sauti kidogo.
cheusi ngalipo.
Ingawa adhana, tusubiri adhana kidogo, tuipe heshima yake.
Sisi sheria ya Kigomani tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia riski za jumuiya ya mayatima kutuletea. Kwa hiyo hatuna budu kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwajalia riski hizi, na tunaomba kuzidi wapate riski zenye kheri na wao, ili kutujua sisi mayatima na wazazi wa mayatima. Kwa hiyo hatuna budu tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amen.
Asanteni sana.
Haya, asante. Na mwingine nani atoe na yeye? Anti hapo. Una maoni gani?
Mimi maoni yangu,
Anza salamu.
Ongeza sauti.
assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ongeza sauti.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sisi ndio wa shehia Kigomani, tunaolea watoto yatima. Tunaomba shukrani zenu kutujua sie hapa, kutuletea chakula kukuja na watoto wetu, na tunaomba shukrani zenu sana. Mwenyezi Mungu akujalileni muwe na moyo wako wa kutujali sisi, na mzidi kwa kupata uwezo, mzidi kutujali sisi sana. Asanteni sana.
Haya, shukrani sana. Tutaonana insha Allah kabla ya Ramadhani au Ramadhani inshallah. Tunategemea kabla inshallah. Asanteni sana. Shukrani.
Aya.